Na litawachoma sana wenye roho mbaya zao, litawachoma sana. Hayo ni maneno ya Simba pamoja na mwanadada Zuchu. Bwana, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba video ya Cheche muda huu tunapoongea hapa tayari imeshaachiwa na ipo kwenye platform ya YouTube na digital platform zote ambazo wewe unazijua. Video fulani hivi ambayo ni kali sana, video fulani ambayo imetulia, video ya kinyamwezi kweli. Mimi kipindi hii video haijatoka, unajua moja kati ya wimbo ambao naupenda sana kutoka kwa mwanadada huyu ni hii Litawachoma. Yaani ukiachilia mbali na Cheche ni kwamba Litawachoma mimi ni moja kati ya wimbo ambao naupenda sana, naupenda mno. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni wimbo ambao umechangamka sana, ni tofauti na Cheche, au sio? Kwa wale ambao ni wasikilizaji wazuri na wanapenda mziki fulani hivi wa kuchangamsha akili, nadhani huu Litawachoma ni mziki ambao mtakuwa mnakubaliana na mimi kwamba ni mziki ambao umetulia sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tu kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kwenye hii video nadhani watatusurprise zaidi, kwa sababu ukiachilia mbali Cheche, huu wimbo kuna mashairi fulani hivi ambayo ni lazima watu waoneshane malavidavi, unajua zile ni lazima watu waoneshane malavidavi kwamba wao bwana, penzi lao ni moto, penzi lao ni fire, penzi lao ni kitu fulani hivi ambacho lazima kiumize upande wa pili, lazima kiumize wale mamedioka au sio? Nilikuwa nawaza sana kwamba humu ndani video itakuja kuaje, lakini imetoka video kali kinoma noma, kinyamwezi sana, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, japokuwa Zuchu naye pia aliweza kusemaga hata kipindi cha awali, kipindi anatoa video yake ya Cheche, aliweza kufanya interview na kusema kwamba kidogo ilikuwa inampa shida kucheza na bosi wake, kwa sababu yeye alikuwa ameshazoea kabisa kwamba ile distance kubwa, yani kwamba hamna kusogeleana kabisa, lakini sasa kwenye video inapaswa mkatikie, yani sio tu kumsogelea bali ni kumkatikia, kama ni kumchumba si amchum. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi pia kwenye video ya Cheche ya hii Litawachoma nadhani atakuwa dogo kashaanza sasa kuondoa ule uoga, yani mwanadada Zuchu atakuwa tayari ule uoga umepungua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amecheza kwenye Cheche, amemshikashikwa. Sasa hata humu nadhani hakuona kitu kigeni au hakuwa na kitu kipya cha kusema kwamba hapa itakuwaje. Sasa na Diamond hajawa bosi bosi, unajua zile, yani hajaleta ubosi kwenye video. Ni kweli kamshika mtoto kweli kweli, kama kuna sehemu ambapo utamuona Diamond anamshika kiuno, anamkumbatia nini, unajua zile malavilavi kama yote. So kwa wale ambao hamjui kudekeza wapenzi wenu, mwanamke hujui kumdekeza mpenzi wako au mwanaume hujui kumdekeza mpenzi wako, basi angalia hii video ya Litawachoma, iga some styles, some techniques ambazo wamezionyesha mle. Video ni kali, producer ni Hanscana. Mnyama huyu anazidi kuimprove kila kukicha. Video zake kwa kweli uwezi ukaifananisha kwamba hii video ambayo inataka kufanana na ile ambayo alishuti. Kila siku anazidi kutoa video mpya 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 mpya, au sio? Sasa kwenye video ya Cheche kidogo kulikuwa na tashtiti za hapa na pale. Maneno alikuwa ni mengi sana, mara wameiba, mara sijui wafanyaje, wanafanyaje. So tuko tunasikilizia pia kwenye hii video ya Litawachoma watu watasema nini, kwa sababu Watanzania tunajua tena hawakosi vijambo, na mtu tu atakapoona video basi yeye moja kwa moja anakimbilia kwenda kuangalia kwamba ni nani ambaye ana wimbo kama huo, nani ambaye ana video kama hii, unajua zile. Kwa video imetoka, so tusubirie tu, baada ya muda mfupi tutazidi kuwapatia update mbalimbali kwamba watu wanasema nini bwana, kakopiwa nani? Unajua tena wanasemaga kwamba WCB Wasafi mara sijui nini wanakopi. Hata Harmonize naye aliweza kusema kutetea hilo kwamba kwa msanii hasa mkubwa anayefanya kazi nyingi kukopi wagi inatokea kwa sababu unakuta sometime kichwa kimejaa material. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Unachukua ujuzi wa mwenzako. Wanasema kuchukua sio shida, ila shida unachokichukua kiboreshe ili kisionekane kinafanana copyright na kila ambacho umekichukua, au sio? Kuchukua haina shida kabisa. Kuiga ufundi wa mwenzako sio kesi.
ila hakikisha kwamba unaboresha ili cha kwako kionekane ni bora zaidi kuliko kile, au kama ni kukishusha basi kishusha zaidi kionekane kile ni bora kuliko chako, au sio? So ngoma imeweza kutoka Diamond humu, naona amesuggest, naona location tofauti tofauti bwana. Naona wapo sehemu mbalimbali, Diamond anakatika kweli kweli, kuna mazingira fulani hivi kama alikuwa ndani, jamaa anakatika kweli kweli, unajua zile kweli litawachoma bwana. Na maneno nakumbuka Kalima Story alishawahi kusema kwamba hivi Diamond, hizi mistari ambazo unaziimba bwana, unaziimba kwenye ngoma hizi Cheche pamoja na Litawachoma, namwambia Zuchu kama mtoto wako, kama mdogo wako, kama kijana wako ambaye unapaswa msimamia, unamwimbia mpenzi wako, mbona kama maneno ni makali sana, lakini ikumbuke kwamba hii ndio inaitwa sanaa. Unajua sanaa unafanya kitu kionekane katika uhalisia. Manake wanasema Simba nimeliokota dodo, sijui Simba nimelipata dodo. Manake ni kwamba inabidi sasa kweli uoneshe kwamba umelipata dodo. Kwa hiyo kama ni kumshika mshike kweli kweli, au sio? Kwa hiyo manake akina Karima Story kusema kwamba Diamond bwana, maneno ambayo anaimba yanaonekana ni magumu sana. Basi sio kweli, kwa sababu sanaa inahitaji ufanye kitu ambacho kina uhalisia, au sio? Kwa unaposema Simba nimelipata dodo, alafu wewe dodo lako liko huko, unaposema litawachoma sana alafu penzi lenu halionekani, inakuwa ni kitu ambacho sicho. Kwa hiyo mna act, au sio? Watu najua watasema mengi kwa sababu ukiachilia mbali na video ya Cheche wanasema Zuchu sijui ameshikwa paja sijui ni nini. Sasa humu amebebwa kabisa mgongoni. La, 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 la. Humu amebebwa kabisa mgongoni. Kwa hiyo kama kabebwa mgongoni, it means kwamba mtoto ndo kashikwa kabisa wow, au sio? Siku alishikwa paja, sasa huku kashikwa wow kwa sababu mtoto amekaa mgongoni kwa mnyama Simba. Kweli Simba amelipata dodo. Bwana, ndo hivyo, video ya Litawachoma tayari ipo on air, na kwa wale ambao hawafahamu basi ndo nawajuza hapa, na huo ndo baadhi ya maelezo ambayo nimeona niwasogezee wana Together Online ili muweze kujua. Naona hapa aliyeshoot ni Director Ken, na naona hapa hamna maelezo mengine. Mambo ya copyright inapatikana wapi na wapi na wapi, au sio? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Unaionaje ngoma bwana? Ngoma imetulia, ngoma swafi au ngoma ni na hii video, kwa sababu ngoma tumeshijua na imekaa trending pale takriban karibia wiki mbili, na hadi sasa hivi labda tunavyoongea bado ipo trending, sijapita trending kule kuangalia. Sasa uona semaje bwana? Video tayari imeshatoka, ngoma tulikuwa nayo, video naisemaje? Ni mbaya au nzuri? Weka comment yako ya kawaida kwamba video ni ya mediocre, ina average quality. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, sijui unakwama wapi, unafeli wapi bwana? Gusa button ya neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.